Mazuri. Amen. Lakini muongeze neema wakati tunaimba na hii lugha ya nini tunachanganya. Haleluya, tusiimbe nyimbo za upande mmoja. Haleluya, haleluya, amen. Tunahakikisha unaimba ya kabila hii, ya kabila hii, la sivyo ibaki Kiswahili na Kisungu. Tupigie Bwana makofi mazuri. Amen. Karibisha mtu katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Karibisha mtu tafadhali. Make sure you smile to somebody. Haleluya. Mwambie unakaa kama Yesu. You look beautiful. Haleluya. Kiona kama hakutambui vizuri, tafuta kama kuna mwingine anakutambua vizuri. Haleluya. God bless you. God bless you. Nafurahia sana kwa sababu ya kila mmoja kuwa katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo, nikishukuru Mungu kwa nafasi hii ya kulete neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Leo niko na ujumbe mzuri nataka kufundisha kanisa. Haleluya. Na ninajua huu ujumbe utalete tofauti katika maisha yako katika jina la Yesu. Na huu ujumbe unaitwa hivi, unahitaji kitu kinaitwa fatherly blessing ama parental blessing. You need parental blessing. Nimehisi ni vyema nifundishe huu ujumbe kwa sababu kuna watu najua pengine hawajaelewa vizuri sana, wanahitaji kitu kinaitwa parental blessing. Unahitaji baraka za mzazi. Haleluya. Na kwa hivyo nataka nianzie katika kitabu cha Waefeso. Mtu mmoja anisaidie na Efeso 6 mstari wake wa kwanza na wa pili. You need parental blessing. Kwa haraka nisomewe. Children, obey your father in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment, and that you may enjoy long life. Which is the first commandment with a promise, so that you may enjoy long life in earth. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Baba wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya neno lako. Naomba ulitie pumzi tunapoenda kuisikia, likaweze kufungua, likaweze kuweka huru, likaweze kubadilisha. Kwa utukufu na sifa kwa jina lako Yesu, ninaomba Roho wa Bwana ukanitumie kwa kiwango kikuu asubuhi ya leo kulete neno lako zaidi ya kile nimetayarisha. Roho wa Bwana ukanena na kanisa lako. Najiweka chini ya uweza wako ili ukanitumie, nikiunganisha ulimi wangu na wako, nikiunganisha hii madhabahu na madhabahu ya mbinguni, ili mapenzi yako na yakatendeka. Sante Bwana, maana unaenda kutenda makuu. Sante Bwana, maana unaenda kufungua. Bible says we will know the truth and the truth will set us free. In Jesus Christ's mighty name we do pray and believe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Siku ya leo nataka kufundisha ya kwamba tunahitaji kitu kinaitwa parental blessing. You need parental blessing. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Na turudi tena katika hayo maandiko nimetoka kusoma. Kwa pamoja fungua hapo. Ephesians 6 verse number 1. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and that you may enjoy long life.
Tukianzia mstari wa kwanza inasema, children obey your parents in the Lord. Ukiangalia hii maandiko unaweza sikia kama imejirudia, lakini nataka nikwambie haijajirudia. Mstari wa kwanza unaongea kuhusu your parents in the Lord. Mstari wa pili unaongea kuhusu your father and mother. There is two different things between your parents in the Lord and also between your father and mother. Your father and mother, it is biological parents. Your parents in the Lord ni sisi wachungaji wako wa kiroho. Your father and mother, wazazi wako wa kukusani wale walikuzaa katika damu. Na mzazi wa kiroho amewekwa kiwango kimoja na mzazi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa Biblia inasema ya kwamba watoto watiini wazazi wenyu katika Bwana. Haleluya. Watiini wazazi wenyu katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hii ya pili nayo inasema ya kwamba honor your father and mother. Hallelujah. Si hebu elewa those two statements. Bwana Yesu apewe sifa. Watiini wazazi wenyu katika Bwana. Lakini ikifika kwa wazazi unaambiwa honor them. Hallelujah. Kuna tofauti katika hiyo maandiko. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu kile kinafanya hii maandiko kwanza iweke uzito katika mzazi wa kiroho, maana unaona imeweka uzito katika mzazi wa kiroho kuliko mzazi wa kawaida. Maana mzazi wa kiroho unaambiwa mtii. Mzazi wa kawaida unaambiwa umheshimu. Unajua kwa nini unaambiwa mzazi wa kawaida umheshimu? Maana necessary kunawezekana mzazi wa kawaida awe sio Mkristo. Na kuna uwezekano wewe pengine anaendaga kwa mambo ambayo sio ya kiungu, ama kuna mambo analetaka nyumbani sio ya kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo unaambiwa umheshimu. Huambiwi umtii kabisa, kwa sababu kuna mambo pengine utaona pengine wameleta tuseme kama mshawi nyumbani, na wewe kabisa umeokoka, huwezi husika katika ule ushawi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kataa, lakini ukatae kwa heshima. Sijui kama kuna mtu nasaidia. Sio ukatae kwa madharau. Sio ukatae kile mzazi anakwambia kwa madharau. Hapana, unaweza kataa lakini umuelezee yule mzazi, nimeokoka. Na kwa sababu nimeokoka, hii makubaliano inaendelea katika nyumbani, sitakuwa sehemu yake. Yaani unakataa kwa heshima. Maana Biblia inasema waheshimu. Lakini inapoongea kuhusu mzazi wa kiroho, mimi nikiwa mtumishi wako, kwa mtumishi wa Mungu ambao unasikia Mungu amekuelekeza kwake, inakwambia ya kwamba mtii. Mtii. Si unakumbuka Paulo akiambia kanisa ya kwamba, mjifundishe kutoka kwa nani? Kristo pia ambaye ni father wetu wa kanisa wa kwanza alisema jifundisheni kutoka kwa nani? Kwa sababu ninafaa niwe mfano kwako. Unafaa utii neno la Mungu kunipitia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapa neno la Bwana linasema nini? Ya kwamba watoto watiini wazazi wenyu katika Bwana ili siku zenyu sikuwe mingi. Haleluya. Ili siku zenyu sikuwe mingi. Ili chochote, ili yani kile Mungu amekubariki nacho uweze kukifurahia kwa siku mingi. Wapendwa, naomba mnisikize. Kuna watu hapa kanisani ndio tunawaombea, tunawamwagilia mafuta, tunafanya kila kitu, lakini kile kinakosa usibarikiwe ni kwa sababu kuna mambo haujapatana na mzazi wako kule nyumbani. Kuna mambo hamuko kimoja kule nyumbani na mzazi wako. Wewe ndiye mwana, nyenyekea. Wewe ndiye mwana, unahitaji baraka ya mzazi wako. Naomba unisikie, Na ninaomba upate huu ujumbe, maana huu ujumbe utafanya baraka zako zifunguke. Huenda unaniheshimu na unanitii nikiwa pasta wako hapa, but kule nyumbani kuna mambo unajua hamuko pamoja na mzazi. Wewe ndiye mtoto, nyenyekea, rudi kwa mzazi, wacha kujipiga kifua, ni yeye alinikosea. So unangoja mzazi akuja kuomba msamaha sasa? Wewe ndiye unafaa kujua wewe ndiye mtoto and you must sit on your pride. Enda unyenyekee kwa mzazi, mwambie naomba mama, naomba baba unisamehe. Haleluya! Na by so doing unafungua milango yako ya baraka. Unaweza mnunulia kasuti kazuri, unaweza mnunulia kakitu kazuri, uende tu nyumbani nayo. Na imagine hiyo kakitu kadogo tu utanunua, milango yako ianze kufunguka huku Nairobi. Wewe hapa kuna maombi mengi sana tunakuombea kanisani na mambo haifunguki, biashara hazifunguki, sio juu ya kitu ingine, maana mlitoshana na your mama. Unaona ya kwamba ulifika mahali ukatoa zinaitwa nini? Maana umetoa hizi, unaona sasa umetoshana na your mama, hakuna tofauti, maana wewe uko nazo na mama wako nazo. Sasa unaona mmetoshana. Nataka nikwambie hamujatoshana, unahitaji baraka ya wazazi wako. Unaenda ya kwamba uone ulitoa hizi vitu na hii tunywele ninajitolesha hapa, jitwa white. Nikiangalia mzee na mzae naona ako nazo na mimi niko nazo. Hata kama nimetoa, ninahitaji baraka yake. Wewe ndiye mwana. Kuna mambo hapa nitakufundisha siku ya leo, uone consequences zilikuja juu ya maisha ya watu juu walikosa kitu kinaitwa parental blessing. Na kama unanisikia katika hii mafundisho, tafadhali, na unajua kuna mahali hamjapatana na mzazi wako, tafadhali, wewe ndiye mwana, tafuta njia ya vile utaenda uunganishe moyo wako na moyo wa baba. Wacha kusema ni wao walinikosea. Kuna kijana mwingine nilikuwa naongea na yeye, alikuwa na complain hakusomeshwa na wengine walisomeshwa. Nikamwambia washa, washa, washa hiyo tabia na nisisikie ukitamka kitu kama hiyo tena. Whether ulisomeshwa, whether haukusomeshwa, elewa ya kwamba haukutupwa kwa bucket. Hawa wazazi walikuwa na uwezo wa kukuweka kwa bucket na wakuue, lakini kitendo ya kwamba walikulea, sit on your pride, go and tell them, "Father, I need your blessing." Unaweza kuwa hata kama haukusoma na wakikubariki uone mambo yako ikiinuka kuliko hao wamesoma. Kisa sasa ya kwamba uko na mashuku, sijui si kusomeshwa, sijui si kufanyiwa nini. So what? You need parental blessing. Unahitaji baraka ya huo mzazi. Washa kiburi, hatuwezi anguka anguka. Washa kiburi, hatuwezi enda kunyenyekea kwa mzazi wako. Nyenyekea, nenda uongee na huyo mzazi. Nataka unisikize vizuri sana. Huyo mzazi unaweza kosa kumuomba msamaha saa hii, unaweza kosa kutengeneza njia zako na huyo mzazi saa hii. Wakati atafunga jisho ukiwa hujatengeneza njia zako na yeye, kuna hatari kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Shukuru Mungu kuna madhabahu tunasaidiaga wale wako katika shida kama hiyo, maana nitakuonyesha hapo kwa Biblia. Lakini usigoje kitu kama hiyo kitendeke ati unikimbilie hapa kwa madhabahu tena nikusaidie. Kama ako hai mzazi wako, enda utengeneze njia zako na yeye na utaweza kubarikiwa. Haleluya. Tunaona hata mtu anaweza ongelesha mzazi anyhow. Halo? Hata unaweza rudishia mzazi wako anyhow. Na ni mshirika wa Word of Grace? Hapana. Umemiss it, you have missed it. Halo? Ati hata kabla uchukue simu yake, huyu ni pesa tu anaitisha. Halo? Surely, hata kama usaidii mzazi, kosa kumsaidia kwa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa ya kwamba tunafanya siku zetu zikatiki. Unaweza kuwa ni kweli huna uwezo, lakini hata kama huna uwezo, muelezee kwa heshima, mom, dad, I'm not in position. Nataka nikusaidie siku ya leo, ujue unahitaji kitu kinaitwa parental blessing. Ili uweze kwenda mbali, unahitaji parental blessing.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Taka tuangalie sijui tuanzie na gani? Sasa tuanzie na Genesis 49 verse 1. Na ninaposoma haya nitaunganisha spiritual blessing and parental blessing kwa sababu zote zinaandamana. Ukiangalia Genesis 41, 49 na ukiangalia Numbers, kwa wale mnaandika pia andikeni Numbers 12. Utaona ya kwamba kukosea hao wazazi wawili heshima, zote mbili ziko na consequences. Tuanzie na Genesis 49 verse 1 to 4. Tafadhali leo wasomaji wangu.
Nasema hivi. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikieni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni yu mzaliwa wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu.
Aya, hebu nisome pia hapo hapo Genesis 9:25. Rudi nyuma kidogo.
Akasema, na halaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Amen.
God bless you. Aya, twende katika Numbers 12. Tuanzie verse number 1. Numbers 12. Tuanzie mstari wa kwanza.
Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyu mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, na wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajiinua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wasiwasi wala si kwa mafumbo, na ufumbo la Bwana yeye ataliona.
Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, "He Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake." Musa akamlilia Bwana akasema, "Mpoze, he Mungu, nakusihi sana." Bwana akamwambia Musa, "Je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, angeliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7. Kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriamu alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriamu alipoletwa ndani tena.
God bless you. God bless you. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuone the consequences ya both parents. Both parents. Mzazi wa kawaida na mzazi wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba Ruben yale maneno alinenewa na baba yake na akaambiwa ya kwamba hautawahi kuwa na ukuu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukweli ni ya kwamba Ruben siku mingi baba yake akiwa amekufa, maneno yale yalifuata Ruben. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba mahali tumetoka kusoma katika Genesis 9, tunaona kuna huyu kijana aliona uchi wa baba yake na akamsheka na akaenda kuambia wengine, lakini ndugu zake wawili walipoambiwa walichukua kitambaa wakakuja na rivers wakawekelea baba yao. Hawakukubali kusheka baba yao. Biblia inasema nini? Wale wawili walibarikiwa, lakini huyu mmoja alisheka baba yao akafuatwa na nini? Akafuatwa na nini? Na laana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona Ruben yale maneno alinenewa na wazazi wake. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoheshimu wazazi wake. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba ni vizuri tuelewe ya kwamba mzazi awe vile alivyo. Biblia hakuna mahali imesema tuheshimu wazazi kama ni wazuri. Kuna mahali umesikia imeandika hivyo? Usiniambie ya kwamba mzazi wako ni mzito sana, ni Mungu aliona akubariki na huyo mzito. Mheshimu na uzito wake. Biblia inasema honor your father and mother. Haisemi kama ni wazuri ama ni wabaya. Wewe ndiye utajua jinsi utakavyojiweka kwa yule mzazi, kwa sababu unahitaji nini? Baraka. Biblia haijasema ya kwamba waheshimu wazazi wako kama ni wazuri. Hapana, inasema uwaheshimu, wawe wazito, wawe wabaya, waheshimu jinsi walivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukianza kuheshimu wale wazazi, kuna baraka zitaanza kuandamana na wewe. Kuna baraka zitaanza kufuata kizazi chako. Tunaona ya kwamba Miriam na Aaron, the same case. Both nataka nikuonyeshe both parents have got authority. Miriam na Aaron wakaitana mkutano na wakakuwa na conversation. Kale omarageri. Kwani ni wao tu? Eh? Kwani ni yeye tu anafunuliwa na Bwana? Kwani sisi hatuwezi funuliwa? What happened? Kutoka pale mapigo ya Mungu ikakuja juu ya nani? Ya Miriam. Na thank God Miriam alipigwa instant. Ya Harun ilikuwa ikuje. Unakumbuka wakati Harun alitolewa nguo ya utumishi? The Bible says he died on the spot. Kwa hivyo kile kilizuilia Haruni asigongwe hapo hapo ni kwa sababu alikuwa na nguo ya nini? Angalau angegongwa on the spot, kwa sababu Miriam akiombewa msamaha, hata yeye angeombewa nini? Wakati Miriam aliombewa msamaha na yule yule tu Musa walikuwa wananena, yeye tu ndiye alibidi ya kwamba amwekelee mkono na amtemee mate, yani ule ukoma ukamuondokea. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisikize mpendwa, unahitaji baraka za mzazi wa kiroho na unahitaji baraka za mzazi wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Praise be to the name of the living God. Kunayo advantage. Ukiangalia katika kitabu cha Deuteronomy 33, nisomee tu mistari miwili. 33 mstari wa kwanza na wa sita peke yake. Mstari wa kwanza na wa sita peke yake.
Hii ndiyo baraka ya Musa, huyu mtu wa Mungu, aliyowabariki wana wa Israeli kabla ya kufa kwake.
Mstari wa sita. Kwa wakati wako unaweza jisomea yote, ni muda hatuna. Naomba tu nisome mistari miwili. Hata kwa wakati wako Genesis 49 unaweza isoma yote, ni muda hatuna, unaweza jisomea yote. Hiyo Genesis, hiyo Deuteronomy 33, on your own time you can read it yote. Mstari wa sita.
Reubeni na haishi asife, lakini watu wake na wawe wachache.
Bwana Yesu, hebu rudia hiyo scripture. Wasiwe wachache, sio wawe wachache. Soma vizuri.
Reubeni na haishi asife, lakini watu wake na wawe wachache.
Amen. Hebu ni confirm kutoka pia kwa yangu. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana na lipewe sifa. Deuteronomy 33 verse number 6. Bwana Yesu apewe sifa. Let his people be few. Praise be to the name of the living God. Let Reuben live and not die. Sasa naomba unisikize. Ukiangalia laana ambayo Reuben alikuwa amelaaniwa na baba yake, alikuwa ameambiwa ya kwamba Rubeni hautaweza kukua na ukuu. In another word, alikuwa ametangaziwa laana ya kifo, laana ya kuisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapa kukawa kila wakati Musa makundi yangeenda vita, ile jamii ingekuja kama kuna watu wamekufa, ilikuwa jamii ya Ruben. Kila wakati Israeli ikienda vita, kwa maana Israeli ikienda vita kulikuwa na mtindo, mnahesabu watu wakienda na mnahesabu watu wakifanya nini? Wakirudi. So katika jamii za Israeli kukihesabiwa watu wakienda vita, ile nyumba ilikuwa imekuja watu wakiwa wamekufa, ilikuwaga jamii ya Ruben. Na hapa ndipo Musa akaona this is not normal. Haiwezekani ya kwamba wakienda vita ile nyumba watu wanakufa ni nyumba ya Rubeni peke yake. Na Rubeni, Biblia inasema mtumishi wa Mungu Musa akasimamisha ibada mbele ya Mungu, akatangaza Rubeni na afanye nini? Na aishi, familia yake na iishi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hii laana haikuwa wakati ilinenwa na baba yake, haikuwa kwa Rubeni peke yake, ilikuwa pamoja na kizazi chake. So kizazi cha Ruben kiliondolewa laana hiyo na Musa. So Ruben mwenyewe aliisha, lakini kizazi chake kiliondolewa ile laana na Musa. Then God kwa madhabahu, shukuru Mungu kwa madhabahu, kwa sababu madhabahu haya ina uwezo. Mimi nikiwa mzazi wako wa kiroho, nina uwezo wa kukuinulia laana ili neno la mzazi wako juu ya maisha yako, hata kama hayuko hai. Niko na uwezo wa kukuondolea laana ulitamkiwa na mzazi juu ya maisha yako.
Lakini kama ako hai, sitataka uniletee niondoe, nitataka kwanza uende kwa mzazi wako ujiunganishe na yeye. Lakini kwa wale mzazi wako unajua hayuko hai na kuna maneno aliwasha juu ya maisha yako, usiishi na hiyo maneno. Kuja kwangu privately, niambie pastor, hapa kulienda ABCD na huyo mzazi saa hii hayuko, na ni ukweli ninasafa ABCD kwa sababu baba yangu ama mama yangu alisema. Niko na mamlaka ya kiroho ya kukuondolea ile laana. Maana Musa ni yeye alitumiwa na Mungu kuondoa laana ambayo ilikuwa juu ya familia ya Rubeni. Bwana Yesu apewe sifa. Na akatangaza Rubeni na aishi, Rubeni na aishi, hata kama nyumba yake haitakuwa kubwa, lakini afanye nini? Ile laana ilikuwa imewashwa ikaondolewa na mamlaka ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, nataka nirudie, you need parental blessing. Kwa vyovyote vile unahitaji parental. Hallelujah. Genesis 27 verse number 6 and 7. Tumoja nisome.
Nasema Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Haya, rudi tu hapo nyuma kidogo, Genesis 25 verse 22 to 28. Ni vile sina wakati, ingesomwa mbali, lakini hiyo ingine nitaelezea. Genesis 25 verse 22.
Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Keti sasa, God bless you. Kidogo tu niruhusu sasa niongee na wazazi. Niruhusu sasa niongee na wazazi. Wazazi, tusigawanyishe watoto. Wazazi, tusigawanyishe watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Nikirudi kwanza katika 25, tunaona Rebeka akiwa na mimba ambayo ilikuwa ni ya mapasha, na akaenda kumsihi Bwana, na Bwana akanena na yeye na akamwambia, umebeba mataifa mangapi? Na mdogo atakuwa mkuu. Naomba sasa wazazi mnisikize kidogo. Kuna vitu zinaharibu jamii na kuna vitu zinaharibu familia. Kitu kinaitwa siri. Kitu kinaitwa nini? Siri. Wakati Rebeka alimtafuta Mungu na akampatia ufunuo, Rebeka alikuwa aende nyumbani washiriki ukweli ule na nani? Na mume wake. Lakini la hasha, Rebeka alinyamaza, hakufanya nini? Wakati Rebeka alinenewa na Bwana, akaambiwa ya kwamba yule mdogo atatumikia yule mkubwa, Rebeka alinyamaza. Wazazi mlio hapa mnisikize sana na mnaonisikiza online. Tuondoe siri katika familia.
Tuondoe siri katika ndoa. Hizo siri ndizo zinafanya jamii mingi zianguke. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba kuna jambo tu unanyamazia, hutaki kuambia mume wako. Kuna jambo tu unanyamazia, hutaki kuambia mke wako. Haleluya. Na ndiposa unaona mke anastukia gari imenunuliwa. Mke anastukia ploti imenunuliwa. Mke anastukia nilikuwa najengea mama. Hakuna shida kujengea wazazi. Lakini kwa nini usimjulishe mke wako? Hakuna shida kwa sababu kwa in fact hata kama unataka mke wako aheshimike kwenyu sana kuliko kusupport watu wenyu direct, tumpatie pesa awapatie. Watamheshimu sana huyo mke. Ayo watu wenye wako kwa ndoa, sikizeni mashauri yangu itawasaidia. Nikitaka huyu aheshimike kwetu, msaada mwingi kuliko mimi nitume direct, nitamtumia yeye. Wale watu watapitia kwamba wajishikanishe na yeye. Mnanipata tafadhali? Kuna mtu nasaidia. Lakini kumekuwa na siri mingi. Hata hutaki ujue hiyo pesa ilienda wapi. Hutaki kuulizwa ilifanya nini. Hiyo ndio ile mambo inaleta shida katika familia. Ningeomba ya kwamba Bwana na atusaidie, kwa sababu huyu mama alijua kile ameambiwa na Bwana. Na alipojua kile aliambiwa na Bwana, kuliko aende ashiriki na mke wake na mume wake, akafanya nini? Akanyamazia. Haleluya. Akanyamazia. Jina la Bwana lipewe sifa. Aliponyamazia, Biblia inasema kukafika wakati. Haleluya. Alikuwa hapo nje. Na wamama wana tabia ya kukaa hapo nje tafadhali, kusikia kile kinaendelea ndani. Si mnakumbuka hata wakati wa anaitwa nani? Anaitwa Ibrahim na Mungu. Wakati alikuwa amepitia kwa nani? Si unasikiaga ati nani alisikia akiwa nje ya tenti. Haleluya. Hana alisikia akiwa nje ya tent na akasheka. Aliposheka Mungu akauliza kwani kuna Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anasikia kile tunaongea hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Naye huyu mama pia the same case. Alienda pale nyuma ya tent na akasikia ya kwamba ameambiwa ya kwamba ninataka kubariki. Enda mwanangu unitafutie ili nikuje nikubariki. Shamba, ninaomba mnisikize walio katika familia. Ni makosa sana nigawanyishe watoto wangu. Ati ya kwamba nionyeshe Fikii ako kando na Joy ako kando. Ni makosa sana hata hapa kanisani. Niwe ya kwamba mimi ni baba wenu wa kiroho, lakini mimi niwe ndiye nakushukua kando na mwingine namshukua kando. May God forbid. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa unaona mpaka hapa kanisani kuna kiwango ninakaa. Kuna mambo huwezi hata pata ujasiri wa kuja kushiriki na mimi. Kwa sababu kuna kiwango nimejiweka. Kuna kiwango nimejiweka. Kuna level hata huwezi pata ujasiri wa kuniletea some news. Kwa sababu kuna kiwango nimejiweka. Wapendwa, naomba mnisikize mpaka wazazi mlio hapa. Familia mingi zinavunjika, familia mingi zinakuwa na shida kwa sababu kuna yule mtoto unamuita unamwambia ubaya wa yule mwingine. Mtoto mwingine unamuita unamwambia ubaya wa yule mwingine. So ile familia inakuwa iko na matengano. Kwa sababu sisi wazazi kuliko tulete watoto pamoja, ni sisi tunainua mbegu ya matengano. Wazazi mlio katika nyumba, hata mimi nikiwa mzazi wa kawaida na mzazi wa kiroho, msikie na mnisikie kwa pamoja. Washeni tusiweze kuinua mbegu ya utengano aidha hapa kanisani ama kwa familia. Maana nikiwa mzazi wa kiroho niko na uwezo wa kuwaunganisha. Na bado nikiwa mzazi wa kiroho ninaweza tumika mbinu kwa njia fulani niwatenganishe. May God forbid. Biblia inasema ya kwamba huyu mama aliweza kutenganisha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana katika hiyo familia kulikuwa na mommy's boys na fathers. Hallelujah. Mommy's boy na father boy. But the problem was Mami was in the will of God. By the way, huyu mama alikuwa kwa mapenzi ya Bwana. Na hii ndio nataka mnisikize vizuri sana. Sio kumaanisha kile unafanya kwa maana ni mapenzi ya Mungu. Sio kumaanisha vile unakifanya ni njia yenye inafaa. Unaweza kuwa kile unafanya ni mapenzi ya Mungu, but ile njia unaifanya nayo haimletei Mungu utukufu. Naomba nirudie. You may be in the will of God, lakini hata kama uko katika mapenzi ya Bwana, ile njia unafanya nayo haimletei Mungu utukufu. Maana tunaona Rebeka was correct. Kile alikuwa anafanya ni kile alimsikia nani? Hey, naomba mnisikize. Ni kile alimsikia nani? Guza mtu mwambie kumsikia Mungu haijatosha. Yes, kwa sababu pia inahitajika tusisaidie Mungu. Rebeka alimsikia Mungu lakini akamsaidia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sasa Mungu akisema jambo ako na njia yake ya kufanya lile jambo litendeke. Kama ni Mungu alisema, bila mimi kumsaidia itawezekana. Sasa shida ambayo tuko nayo, tuko na Wakristo wengi sana wanataka kumsaidia Mungu. Tunaona Ibrahimu wakati alikuwa amenenewa watapata kijana na mtoto, wakataka kumsaidia nani? Na ndiposa Ishmaeli akashaliwa. Na ile vita yote iko mpaka kwa dunia mpaka saa hii yenye inaendelea Israeli inatendeka kwa sababu kuna watu walikaa chini kumsaidia nani? Every time umekaa chini kumsaidia Mungu, kile kinasaliwa kutoka pale hakileti utukufu, kinaleta shida. Kama ni Bwana alisema, ngoja promises zake, hata kama ni miaka ngapi, hizo promises lazima zitafikia. So hapa tunaona ya kwamba Rebeka akawa na siri, na kupitia ile siri ikawa ya kwamba hakumjulisha mume wake kile Bwana amesema. Bwana na atusaidie kanisa. Mi by the way, ndiposa ninashukia hii mambo ya nini. I completely hate it. Kwa sababu kuna watu wanasema sijui wameitwa kwetu, sijui wameitwa kwenyu. So it is like yule ameitwa kwenyu kuna vile unamshukuaga. Shame on you, wote ni watoto wako. Si kama unanipata. Ati huyo ameitwa baba yangu. So unaona vile anatiritiwa ni kama kamungu fulani kwa nyumba. Ndio roho na ishindwe na ikome katika jina la Yesu. Tiliti watoto wako wote sawa. Hakuna mtoto wa tumbo na mtoto wa mgongo. Na unaomba unisikize. Tiliti watoto wako wote sawa. Onyesha watoto wako wote upendo sawa. Hii roho ningeomba ishindwe katika hii madhabahu na ningeomba jamii sipone. Ninasikia ikinitoka inanitoka na ushungu. Huenda ya kwamba hapa kuna familia zina shida, ningeomba hiyo shida na ipone kutoka leo. Let us treat all children the same. Kwa nini tupande roho ya rejection? Wewe unafikiria huyo mtoto akikua akijua baba hanipendi? Unafikiriaje huyo mtoto akikua akijua mama hanipendi? Rejection zingine mnaona kwa maisha ya watu zilitoka kwa tumbo. Na wapendwa, nataka niwaambie ukweli. Mtoto anajuaga hata kama mkimkataa akiwa kwa tumbo. Hata kama hamkuwa mmepangia mtoto azaliwe na amekuja, msimuite rejected. Mkiita huyo mtoto rejected hata akiwa kwa tumbo, one day one time, believe me, huyo mtoto atakuja kukwambia mami unipendi. Kwa sababu spirit ya mtoto haikuwagi ndogo. Sasa nikwambiaje unielewe? Kwa nini Yesu na Yohana wana miti wanashuhudiana wakiwa kwa tumbo? Ni kwa sababu the spiritual part of a person haikuwagi ndogo ama kubwa. Spirit ya mtu hata akiwa kwa tumbo anasikiaga na anaelewaga. Hii ya mwanadamu ndio inahitaji ukuwe mkubwa ili uelewe. But the spirit, hata Huyo mtoto akiwa kwa tumbo anajuaga mkimuita amekataliwa. Na ndiposa ikiwa mtoto amekuja, hata kama hamukuwa mmempangia, huyo mtoto apokelewe. Hamjui kama mnapokea president wa Kenya. Wazazi, naomba munisikie. Wacheni tuwashe kugawanyisha familia. Wacheni tuwashe kuonyesha watoto kunao wa muhimu kuliko wengine. Wacheni tuonyeshe watoto wote baraka na tuwanenee baraka. Wacheni when it comes blessing our children, let us not bring division among our children. Maana Esau na Yakobo division yao ilishakiwa na wazazi. Wazazi, naomba munisikie. Tuko na uwezo wa kufanya watoto wakuwe kitu kimoja. Tuko na uwezo wa kufanya familia ikuwe kitu kimoja. Niko na uwezo wa kufanya hii kanisa mdumu mkiwa mnapendana. Na bado niko na uwezo wa kufanya muanze kuangaliana mgongo na mgongo nikiwa mzazi wa kiroho. May God forbid. Bwana na anisaidie. Bwana na akusaidie hata wewe ukiwa mzazi. Jua ya kwamba ni moto gani unafaa kupepea na ujue ni moto gani unafaa kupima. Ukirudisha mtoto kwa mwenzake na ukirudisha mtoto mwingine kwa mwenzake, onyesha watoto wote upendo. Washa katika familia kusiwe kuna yule mtoto amepokelewa sana kuliko mwingine. Washa familia, Mungu na atusaidie tuinue watoto pamoja kwa upendo, wote wakijua ya kwamba wamezaliwa familia ambao baba anawapenda wote, kutoka yule mkubwa mpaka yule mdogo. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. Asante Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Nimefundisha topic mbili at the same time. Topic ya kwanza ilikuwa kuhusu mtoto kwa mzazi. Topic ya pili ilikuwa kuhusu mzazi kwa mtoto. Naomba unisikize. Hii ya mzazi kwa mtoto, elewa ya kwamba ni wewe unahitaji baraka ya mzazi. Kidogo tu kabla uanze kupiga nitakupatia ruhusa. Nikiwa baba yako wa kiroho, ukisoma katika kitabu cha Malaki 1 mstari wa 6 inauliza hivi: if I am your father, where is my honor? Nikiwa mzazi wako wa kiroho, nitakushangaa sana, ninakwambia jambo hauifanyi, huniletei majibu, na unakaa kana ya kwamba sikukwambia kitu. Kuna swali nitajiuliza, if I am your father, surely heshima yangu iko wapi? Huyo na maneno ingine nisikufuate na simu ama nisikufuate na kukuuliza, lakini nitajiuliza, huyu mtu nilimwambia ABCD, nikashukua ila simu yangu ama nikakuita, huku niambia hutafanya, lakini hukufanya. Result ya kile unafanya ndio inaniambia you are not interested. It is very painful to me as your spiritual father, sababu nitashindwa. If I'm your father, where is my... Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji baraka yangu, na baraka ya kwanza ni kujua ya kwamba kuna tofauti ya kwamba wakati umeambiwa kitu na mzazi wako wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaweza kuita, pengine nikuite kwa ofisi, nikwambie katika hiki kikundi ABCD, na ninaamini nimeongea na mtu mwenye nimeaminia hiyo kikundi. Kutoka pale sioni tofauti kwa kikundi, sioni tofauti kwa kile nilikwambia, lakini ninajiuliza, if I am your father, where is my honor? Siku ya leo ningetaka niwaombee msamaha mkiwa nyote kama mzazi wenyu wa kiroho. Na ni ukijua ya kwamba kuna eneo imekuwa ya kwamba hujaperform vile ulikuwa unafaa kuperform, kutoka siku ya leo Bwana na akupatie neema. Haleluya. Inakuwa heshima hata kama hujaweza kufanya kile umeambiwa. Chukua simu, piga, nitafute, niambie baba, sikuweza kufanya ABCD. Inaonyesha heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo inua mkono wako. Nataka kwanza tutubu kwa sababu ya mahali tumekosa wazazi wetu. Iwe ni wazazi wa kiroho, Iwe ni wazazi ambao ni wa kawaida, biological parents. Nataka tumwambie Bwana tusamehe. Tusamehe Bwana katika jina la Yesu. Na hii nastaki iishie hapa. Kidogo tu kabla uombe. Hii sitaki iishie hapa. Just a minute. Hii sitaki iishie hapa. Na nataka nirudie. Hii sitaki iishie hapa. Mimi unaona mbele zenyu sina mzazi. My dad ndiye alikufa wa mwisho. My mother ndiye alitangulia. It happened kabla my mom akufe. Roho wa Bwana aliniconvince tu nikiwa hapa Nairobi. Niende tu I make things right with her. So nilitoka hapa Nairobi nikaenda nikamnunulia kile kitu nilikuwa najua anataka sana na anapenda sana. Na hiyo jioni ilipofika, tukiwa tumekaa hapo, mnajua ile moto ya nyumbani ile ya shago, ile ya mawe tatu, tukiwa tumekaa hapo pamoja na watoto wengi wetu wengine wale walikuwa nyumbani. I remember hiyo jioni, sasa nakwambia story ya back, I think it was 204 huko. Tukiwa jioni katika hapo jioni, maana mimi nilikuwa na kile kimenipeleka nyumbani, nikamwambia mama, leo unaona vile nimekuja nikuombe msamaha. Nikamkumbusha yale mambo nilikuwa najua nataka nisamehe. My mom akaniambia, hiyo nilisahau, wachana nayo. Nikamwambia hata ninakukumbusha maana najua ulisahau, lakini kuna tofauti ya kusahau na kufanya nini? Na kusamehe. Leo sitaki tu usahau, leo nataka utamke umenisamehe. My mom akasema nimekusamehe. Nikamwambia sijakuja juu yangu peke yangu, ninataka hata my brothers, my sisters wote wasamehewe. Thank God tulikuwa na my firstborn sister there. So my firstborn sister alikuwa anajua historia ya watoto wengi wetu wale wakubwa wenye mimi sikuwa najua historia zao. Akaanzia mmoja baada ya mwingine akimwambia mom, samehea huyu, samehea huyu alikufanya. My mom alifika mahali akaanza tu kulia. Akalia sana, kilio ilikuwa inatoka kwa moyo. Lakini finally akasema, kwa hii familia kusiwe kuna mtu atawahi kutwa na jambo kwa sababu ya maneno yangu. Naomba mubarikiwe nyote. Bwana Yesu apewe sifa. My dad mwenye alikufa wa mwisho, nilitoka tu hapa Nairobi nikamkuta, nikaenda nikamwambia dad, the same case, naomba msamaha. Why? Kwa sababu mimi ndio nataka baraka ya mzazi. Sit on your pride. Wacha kusema ya kwamba ni wewe ulikosewa. So what? Huyo ni mzazi, yeye ndiye anafaa kukubariki. Huyo ni mzazi. Hebu imagine mtoto huyo mzazi akienda kwa kaburi kama hajakutamkia baraka. Na unaweka moyo mgumu. Siku ya leo nataka nikwambie, you sit on your pride. Unahitaji baraka ya huyo mzazi. Unahitaji baraka ya huyo mzazi. Kwa hivyo nataka hata kama tutaomba msamaha hapa, nataka hii somo uichukue very serious. Kama kuna fundisho nishawahi fundisha serious ni hii. Nataka uichukue very serious. Uende utafute baraka. Inua mikono yako mbele za Bwana. Rabo sheka rabo yande lebo sheke lebo yanda. Re baba yande lebo sheka rabo yande lebo sheke lebo yanda. Le baba yande lebo sheka rabo yande lebo sheke lebo yanda. Le mama yande lebo sheka rabo yande lebo sheke lebo yanda. Le mama yande lebo sheka rabo yanda. Le mama.
Yandele bosheka raboyanda re baba yandele bosheka limayanda re baba yandele bosheke leboyandele bosheke leboyanda re mama yandele bosheke leboyandele bosheke leboyanda re baba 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 yandele bosheka limayanda re baba yandele bosheke leboyanda re baba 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 yandele bosheka limayanda re baba yandele bosheke leboyanda. Father, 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 we repent, we repent, we repent, we repent, we repent, we repent for the sin of disobedience. We repent, oh God, for the sin of rebellion, rebellion to the authority. We repent, oh God. Rebo shekadima yanda, reba ba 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 ba, yanda rabo sheke rebo yanda, lema mama yande rebo sheka rabo yanda, rebo shekadima yanda, reba ba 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 ba, yande rebo shekalima yanda, lema mama yande rebo sheke rebo yanda, rebo shekalima yanda. We have taken our authority for granted. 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 We repent before you, O God. We repent before you, O God. We repent before you, O God. If I am your father, where is my honor? Rebo shekalimayanda. Reba ba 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 ba. Kama mimi ni baba wako mzazi, heshima yangu iko wapi? Auliza Bwana. Rebo shekalimayanda. Lepa pa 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 pa. Tumefungua mlango wa laana bila kujua na kwa kujua. Tumefungua mlango wa laana bila kujua na tukijua. Tumefungua mlango wa laana. Tunaomba ukatusamehe Bwana. Tunaomba ukatusamehe Bwana. Tunaomba ukatusamehe Bwana. Mahali tuliona kama tumetoshana na wazazi, mahali tuliona kama tumetoshana na wazazi, mahali tuliona kama tuko smart kuwaliko, mahali tuliona kama tumesoma kuwaliko, mahali tuliona kama tuko na ufahamu kuwaliko, mahali tuliwapuuza, mahali tuliona kana ya kwamba, oh my God and my Redeemer, lebo sheka na boyanda, linatubia kwa niaba ya kanisa, linatubia kwa niaba ya kanisa. We repent, oh God, we repent, oh God, we repent, oh God, we repent, oh God, we repent, oh my Father. Leba sheka limayanda, leba ba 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 ba, yanda rabo sheke lebo yanda, leba. We repent, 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 we repent. Have mercy upon us, O God. Have mercy upon us, O God. Have mercy upon us, O God. Tusaidie tutengeneze njia zetu na wazazi. Tusaidie tutengeneze njia zetu na wazazi. Tusaidie tutengeneze njia zetu na wazazi. Katika jina la Yesu tunahitaji parental blessing. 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 We need parental blessing. Rabo sheka limayanda. Repa pa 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 pa. Yande rebo sheka limayanda. Repa pa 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 pa. Yande rebo sheka limayanda. Repa pa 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 pa. Yande rebo sheka limayanda. Lebo sheka limayanda. Rebo sheke rebo yanda. Repa pa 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 pa. Reka lima sheke rebo yanda. Tupatie mioyo ya kunyenyekea kama watoto. Tupatie mioyo ya kuheshimu wazazi. Tupatie mioyo ya kuheshimu wazazi. Tupatie mioyo ya kuheshimu wazazi. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Thank you, Holy Spirit of God. Kila mmoja asimame na miguu yake. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, naombea kanisa lako msamaha. Huenda kuna eneo hawajanitii kama mzazi wao wa kiroho. Ninawaombea msamaha. Ninaomba wapate kubarikiwa. Na ninaomba kutoka hapa Bwana, roho ya utiifu kwa kanisa katika jina la Yesu.
Kuna wale nishawahi ita na nikawapatia majukumu, lakini kuliko wafanye hata kidogo, mi mwenyewe ndiye naelewa ya kwamba nilisema, lakini hakuna kitu kimetendeka. Naomba ukawasamehe. Lakini kutoka hapa Bwana, naombea kanisa roho ya utiifu. I bind the spirit of rebellion. I bind the spirit of disobedience. And from today, O God, I pray you gonna help the church in the area of obedience. In the name of Jesus. Nawaombea baraka. Nawaombea Bwana usiwahesabie mabaya. Kutoka hapa wabarikiwe. Kukiwa kuna milango ilikuwa imefungika kwa sababu ya kutonitii kama pasta wenyu, mimi nawaombea siku ya leo hiyo milango ifunguke katika jina la Yesu. Na wale nimetuma kwa wazazi, ninaomba Bwana awapatie mioyo ya kunyenyekea. Bwana awapatie mioyo ya kunyenyekea. Surely you need the parental blessing. Na siku ya leo ninakuombea usijipige kifua. Huo moyo mgumu ninauondoa na kuitishia moyo wa nyama. Nyenyekea tu, wewe ndio unahitaji baraka. Imagine sio mzazi anateseka, wewe ndio utateseka. Rubeni ndiye aliteseka, sio baba yake. Siku mingi baba yake akiwa amekufa, Rubeni ndiye aliteseka, sio baba yake. Wewe ndiye unaweza teseka, sio mzazi. Kwa hivyo nakuombea moyo wa kunyenyekea na uende utafute baraka kwa mzazi katika jina la Yesu. Wale huenda wazazi wenu hawapo na kuna maneno waliwacha behind, naomba Bwana na akawafungue. Naomba Bwana na akawabariki na awafungulie milango katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na tena kuamini. Amen. Ukiwa huna mzazi na unasikia kuna kitu kilibaki behind, nitafute, tafuta wakati wako ukuje unitafute. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa huna mzazi na mzazi hayuko na kuna kitu unasikia katika moyo wako hakiko sawa. Ruben alienda kwa mtumishi wa Mungu Musa, na mtumishi wa Mungu akasema, Ruben na afanye nini? Na aishi. Kuja kwangu, mlango uko wazi. Huenda kuna mambo mengine hatutamalizia hapa kwa ibada. Kuja kwangu, nitaweza kukanusha hiyo maneno na nitamke ufanye nini? Uishi katika jina la Yesu. Pengine uko kwa ibada na ungependa kumpokea Kristo. Unajua kabisa haujapeana maisha yako kwa Yesu na umeingia katika ibada hii. Naomba usitoke kama hujampokea Yesu. Nataka nitoe huu mwaliko. Kuja tu hapa mbele tuombe na wewe. Unajua kabisa haujaokoka. Unajua kabisa leo tarumbeta ikipigwa, unajua kabisa utaenda jehanamu. Kuja tu hapa mbele ukubali kumpokea Yesu. Ukubali kumwambia Yesu, nimekana shetani na nimekukubali uwe mwokozi wa maisha yangu. Hii nafasi ni yako. Biblia inasema unaposikia neno usifanye moyo wako kuwa mgumu. Huenda unanipata online na una ushirika na Yesu. Huenda unanipata online na hujampokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Rudia hii ombi nyuma yako. Sema, Bwana Yesu Kristo, nimekubali mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo nimejisalimisha kwako. Naomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kutoka leo nimemkataa shetani hadharani na nimekukubali Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Baba wetu wa mbinguni, asante kwa hii nafsi ambayo imekurudia. Mikononi mwako ninakabidhi hii nafsi. Ninaomba Bwana umuelekeze kanisa ambayo ataenda, ambayo inahubiriwa injili ya ukweli. Naomba umsimamishe katika wokovu na umtenganishe na dhambi. Hiyo kiu ya dhambi ifike mwisho.
Lakini kiu ya Mungu na ya neno la Mungu iweze kujaza moyo wake. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen, amen, amen. Nataka tuombe kwa sababu ya magonjwa. Ukiwa kweli kuna mahali unasikia vibaya, ukiwa uko online na uko katika nyumba, nataka tuunganishe imani pamoja nami. Baba, kwa jina la Yesu, miili yetu ni hekalu yako, na huwezi kaa hekalu moja na magonjwa. Mashambulizi yote ya magonjwa kwa watoto, kwa familia, naipiga katika jina la Yesu. Mashambulizi yote ya magonjwa, nachukua mamlaka na nguvu kinyume na magonjwa ya kila aina. Biblia inasema Yesu uliponya magonjwa ya kila aina, na saa hii katika jina la Yesu ninatuma neno lako la uponyaji kwa yeyote mwenye hasikii vizuri. Waguse wanaoumwa na kichwa, waguse wanaoumwa na kifua, waguse wanao shida za tumbo, waguse wanao shida za kansa, waguse Bwana na ukawaweke huru. Kila aina ya magonjwa ambayo inatesa watu wako, naomba mkono wako mwenye nguvu na uweza ukawaguze watu wako na ukawaponye na ukawaweke huru kwa utukufu na sifa kwa jina lako Kristo Yesu. Natangaza kwa mapigo yako tumepokea uponyaji, na mili yetu ni hekalu ya Bwana. Biblia inasema yeyote atakayeguza hekalu ataangamizwa. Twatangaza kila ugonjwa wote umegusa hekalu yako ukaangamizwe, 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 ukaangamizwe katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa uponyaji. Pigia Bwana makofi mazuri. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen, amen, amen. Barikiwe sana na Bwana. Bwana wabariki, neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Shalom, shalom, shalom.